Mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga na mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina wameonyesha kusikitishwa na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakijipitisha katika majimbo mbalimbali likiwemo jimbo la Mbogwe, ambapo amewataka kusubiri muda wa kampeni ufike ili kila mtu aonyeshe alichokifanya. Hayo ameyaeleza wakati alipofanya ziara ya kutembelea kata mbili ikiwemo kata ya Lulembela, kata ya Nyakafuru, huku mgeni mwalikwa akiwa ni mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina ambaye ameahidi kuwashambulia baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakitumia mwanya wa kula fedha za miradi. Aidha, Mpina amesema serikali imekuwa ikileta fedha katika maeneo mbalimbali, lakini baadhi ya viongozi na watumishi wamekuwa wakitumia mwanya huo kuchukua fedha na kwenda kuzitumia kwa maslahi binafsi, jambo ambalo linapingwa na sheria za nchi.
Mbogwe hatukuwahi kuwa na stendi hapa kwenye wilaya yetu, leo stendi tunazo. Mbogwe hatukuwahi kuwa na chuo chochote, leo tuna chuo cha VETA, tuna chuo cha Amana ambacho kinajengwa pale makao makuu Mbogwe. Tuna vyuo viwili tayari na pesa zake zimo kwenye akaunti na mafundi wanafanya kazi. Mwaka kesho watoto wetu watasoma chuo cha VETA pale Mbogwe. Na Mbogwe hapa hatukuwa na elimu ya form 5, leo tunazo hizo shule pale Mbogwe. Wapo watoto wanasoma, wengine kutoka Arusha, wengine Mbeya, na juzi nimewasalimia wanasomea pale Mbogwe form 5 na form 6. Mbogwe tujipongezeni, tunapiga hatua. Tusijione wanyonge Mbogwe. Yaweza kutokea mtu akaja akasema hapa, kwa vile watu kusema ni halali yao. Anaweza akaja mtu hapa akawaambieni Maganga hajafanya chochote, Maganga hafai. Na mimi nataka nikwambie mheshimiwa diwani, kwa sababu ulichomekea vizuri wakati unazungumza hapa, ni hivi, hata Yesu wakati anatupigania wanadamu, wapo watu walimuona hafai, lakini alikuwa anaponya watu, alikuwa anaombea wagonjwa wanapona. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Ototuro kobizo masangu totohyaka iyene hiyo kawaida, otizo babaika. Mheshimiwa diwani, nataka niseme wananchi wa Mbogwe tumepokea zaidi ya bilioni 70 toka tuingie madarakani. Bilioni 74 zimekuja Mbogwe. Hatukuwa na umeme kwenye maeneo mengine, sasa hivi kote vijiji vyote tuna umeme na tayari tumeshaanza kupeleka kwenye vitongoji. Katika hizo bilioni 74 zipo shule ambazo hazikuwepo kabisa, ikiwemo Bugegere, lakini pia kule ipo shule ya sekondari kule, kama unaenda Bugerenga kwao na wakina Aloisi, sijui kijiji gani nimesahau, Ilangale. Lakini kuna maeneo mengine hatukuwa na vituo vya afya, kule Ushirika, kule Ikobe, kule Mbogwe penyewe. Lakini pia hata hapa tulipo tayari pesa zimeshaingia, tunajenga kituo kikubwa cha afya cha mfano tena, kwa sababu hapa mimi natokea hapa, mbunge wa hapa Makini, siwezi kujipendelea, lazima nifanye mambo mazuri kwa sababu mimi ni mwananyakafuru. Naomba wananyakafuru mjipigie makofi. Mwenyekiti wa CCM uliniambia nitaje yale tuliyoyafanya, muda hautoshi. Nataka niwaambieni tumepanga kufanya mambo mengi 26 27. Tunajua Mbogwe sisi tuna mapato mengi sana, ila Mbogwe hii ilikuwa imejaa wapigaji. Mbogwe ilikuwa inakusanya mwanzoni kwenye halmashauri yetu milioni 700 peke yake. Nilipoingia madarakani nilikorofishana na baadhi ya viongozi na sikuona haya kwa sababu mimi nilichaguliwa na ninyi masikini wenzangu wenye baskeli, ambao mnaendesha baskeli, ambao hamna baskeli. Kwa hiyo lazima nilinde masilahi yenu. Walinishawishi mengi, wengine walifikiria kwamba labda mimi ni mbunge mganga njaa. Niliwaambia sitaki, kwa sababu mimi hii nafasi nimeibahatisha, nimeaminiwa na wananchi wanyonge. Nikawaambia lazima haki itendeke. Sasa kwa kufanya hayo, watu walikuwa wanakula, walikuwa wanashibisha matumbo yao, lazima wanichukie, na mimi niko tayari kuchukiwa. Bora kukufa kuliko kubaki hai ukaendelea kujiunga na mashirika ya majambazi, wezi wasio na faida kwenye jamii.
Kitabu hiki kinakataa dhuluma. Kitabu hiki kinakataa uonevu. Kitabu hiki kinakataa rushwa. Kitabu hiki kinakataa ubadhirifu wa fedha za umma.
Kwa hiyo huyo mbadhirifu wa fedha za umma akitaka kukimbilia atafute kichaka kingine, lakini sio kichaka cha CCM. Kwa sababu sasa tumeshawatoa kwenye kichaka cha CCM, tutaendelea kuwashughulikia kikamilifu mpaka tutakapohakikisha katika taifa letu, katika nchi yetu, mali za Watanzania ziko salama. Mbogwe oye! Leo hii mbunge wenu amezungumza vizuri kwamba kwenye eneo lake hakuna wachimbaji wadogo walionyang'anywa maeneo. Leo tunashuhudia ni dharau ya namna gani. Madini haya ni ya Watanzania, ardhi hii ni ya Watanzania. Anakuja mtu tena mgeni, anawakuta wachimbaji wadogo wanachimba kwenye machimbo, watu zaidi ya 20,000, watu zaidi ya 30,000 wanafukuzwa, anapewa Mchina. Alafu hao wenye eneo lao wanarudi nyumbani. Madini yao yanachimbwa na wageni. Madini yao yanachimbwa na wageni. Alafu sisi wabunge wenu mliotuchagua mkatupa zamana hii, tufike ndani ya bunge tukae kimya, hakuna kusema. Hatutakubali. Hatutakubali kutokana na makato makubwa. Sasa hivi kwenye choroko na tunaenda kwenye hili bunge, makato ya choroko sasa hivi kwa kilo 100 ni shilingi 24,000 makato. Kwa hiyo kama umeuza kwa shilingi 200,000, kwa shilingi 120,000, ukitoa makato manake utauza kwa shilingi 96,000 tu. Tumekataa hata swala la mbegu. Tumeambia serikali hapana. Hapana. Yaani leo hii unaenda kununua mbegu ya mahindi kwa shilingi 8,000 kwa kilo, kwa shilingi 10,000 kwa kilo, ukivuna mahindi hayo wewe unaenda kuuza kwa 500. Hao wanaozalisha hiyo mbegu ya kununua mpaka 10,000 wanazalishia kwenye udongo gani? Wanalima kwenye trekta aina gani? Wanalima kwenye eneo la aina gani?